Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, mtazamaji wa Gideon Online TV. Ninayo furaha kwa kuwa na wewe pia u mzima wa afya. Kama ilivyo familia ya Gideon TV, tunakushukuru wewe ambaye umesubscribe, umeshare, umelike pamoja na kucomment. Kwa upande wa ambaye tayari, nikwambie Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia ili uzidi kupata baraka, neema na mafundisho mbalimbali kutoka kwa mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Nikukumbushe, kama unataka kuja kwenye huduma Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi mjini, utashukia kituo cha mashine. Kama unatokea Arusha, utashukia pia kituo cha mashine. Siku za ibada ni kila siku asubuhi saa 12:30 mpaka saa 1:30, lakini ibada kawaida mchana ni saa 8 Jumatano mpaka saa 11, Ijumaa saa 8 mpaka saa 11, lakini pia bila kusahau siku ya Jumapili ambayo ndo siku kubwa iliyozoeleka kama siku ya saba ya Bwana ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Wote mnakaribishwa mpate baraka na mafunuo mbalimbali. Sasa siku hii ya leo nakwenda kukwambia jinsi gani Mungu anatenda kupitia mtumishi wa Mungu Gideon, na tunaona watu wengi wanaokolewa, wanakombolewa, wenye shida mbalimbali zinakwenda kuisha katika kupitia mtumishi wa Mungu Gideon. Mafundisho ya neno la Mungu kutokea hapa kwa mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Kwa hiyo tunakwenda kufundishwa ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufikia baraka, tunaweza kutoka sehemu tulipo kwenda sehemu nyingine. Tuna jinsi gani tunaona neema ya Mungu inazidi kutembea na sisi katika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, usichoke kututazama, uone baraka za Mungu zilivyo nyingi kuanzia hapo ulipo. Tunaona ni mwezi wa 10 huu tunamaliza mwaka. Tunatakiwa tusivuke mwaka tukiwa na shida adha mbalimbali. Tuvuke mwaka kwa kishindo, lakini tuhakikishe malengo yetu yanatimia, tu baraka zetu tunazipata. Kwa hiyo fuatilia uweze kuona Mungu anavyofanya kazi kwa namna ya tofauti.
Wako juu.
Karibu sana.
Sema Yesu Kristo, niko mahali hapa. Anayeshughulika na kibali changu, anayeshughulika na nyota yangu, anayeshughulika na heshima yangu, sema leo atarudishwa nyuma, atarudishwa nyuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hapo ukienda kuangalia pale kidogo ukiwa umetulia, unaweza ukajifunza habari za Isaka. Isaka anataka kubariki watoto wake, lakini ukijaribu kuangalia ule mstari wa 14 yuko Rebeka. Biblia inasema Isaka anamwambia Esau, nenda kanitafutie mawindo. Mama akasikia akasema, hapana, mbaraka huu hautamuhusu nani? Esau. Unamuhusu mtoto kipenzi changu ambaye anaitwa nani? Yakobo. Lakini ukianza mstari wa 13, Yakobo anamwambia mama yake, lakini unajua mimi na Esau ni tofauti. Mama analiingilia kati ule ugomvi, japokuwa lile jambo lilikuwa ni la kimungu, na waganga mpaka leo wanatenda mambo yako kwenye Biblia. Upande mwingine shetani anayafanyia nini? Kazi. Biblia inasema wakati Yakobo analalamika kwamba ndugu yangu atashtuka, mama anamwambia wewe usiogope, nenda kalete chakula. Biblia inasema akakipika vizuri kikaiva, mama akamwambia bado, akachukua ngozi akamvalisha kwenye nini? Mikono yake. Lakini ukijaribu kuangalia pale, nini kinachotafutwa? Sema kibali. Sema kibali. Na mama yake anamsaidia kupata nini? Kibali. Inawezekana wewe katika tembea yako, ndile la juzi nilikuwa nazungumzia habari za huko mlimani, vitu vyako vimeibiwa huko mjini, maduka yameibiwa huko mjini, unakuta yamewekwa kwenye chungu, kwenye makopo huko porini. Maana yake wamehamisha biashara yako. Yuko anayekuona uona umeanzisha duka, umeanzisha biashara yote, unafikiri au unadhani kwamba unasonga mbele kupiga biashara, lakini kumbe kuna mwenzako kashashughulika na nyota yako, kibali chako pasipo kufanyaje? Pasipo kujua. Na siku moja nikasema, ukisoma Hesabu 23 unaweza ukajifunza ni jinsi gani chakula unachokula kilivyo na nguvu. Haleluya. Kilivyo na nini? Na nguvu. Tukajifunza tukaona. Baada ya kuchukua zile dengu, baada ya kumpa Esau, Yakobo akamwambia tuingie patano. Tuingie nini? Patano. Tunaweza tukaona tu ni jinsi gani watu wameuza haki yao kwa njia ya chakula, kwa njia ya chipsi, kwa njia ya nyama choma, kitu kidogo sana.
Lakini kinakuzungusha maisha yako yote, hakuna kutoka mbele. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo, kilichochukuliwa kwa viapo. Kasirika, sema navirudisha vyote. Sema mimi ni mbarikiwa, ni mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimeahidiwa baraka mimi, sijaahidiwa laana. Sema laana zote, mashtaka yote, kasirika, sema yatabaki hapa, yatabaki hapa, naenda kumiliki kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:3. Sio lazima ubarikiwe hata hapa mjini tu, hata shambani tunafanyaje? Sema tunabarikiwa. Nisomee
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3. Maandiko yanasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Amen.
Haleluya. Inua mkono wako, sema baraka zangu hata kama zimefichwa, sema naziita, naziita, heshima yangu naiita, kibali na kiita kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pale kuna siri iko pale 28:15 Biblia inasema usipotii amri ya Mungu hizo zinabadilika kuwa nini? Sema laana. Sema ni laana. 28:15.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:15. Maandiko yanasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Tosha.
Amen.
Mshangilie Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, inamisha kichwa chako. Tuingie kwenye maombi hata dakika 5 tu inatosha. Mwambie Yesu, nisamee. Yamkini pito nalolipitia au teso nalolipitia limesababishwa na wakuu wa ukoo walikukataa, na mimi amenisainisha pasipo mimi kujua, lakini leo nikiwa na akili timamu nimekujua Yesu naweza. Nikiwa na akili timamu najua Yesu unaenda kunibariki. Nikiwa na akili timamu chochote changu kilichopotea au kilichozikwa kinaenda kurudi katika jina la Yesu Kristo. Anaposema utaenda kubarikiwa mjini, maana yake utabarikiwa kwenye biashara. Chochote utakachokifanya lazima utabarikiwa. Shambani hata kama ukiotesha mnafu lazima utavuna kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima uvune. 1, 2, 3. Haya, twende, paza sauti yako mwenyewe. Ongeza sauti, paza sauti yako. Mwambie niko mahali hapa Yesu. Kama ni umaskini umenikithiri mimi, shauri ya magonjwa ya hospitali. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti. Mwambie niko mahali hapa. Teso nililonalo, kila nikipata pesa mtoto anaumwa, kila nikipata pesa magonjwa ya Kimisri. Haya magonjwa yanabaki hapa mahali hapa leo, yanabaki mahali hapa. Kazana, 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 tuna dakika 3 tu. Kazana, kazana haraka. Kazana, mwambie kuanzia leo yatosha. Mizigo yangu na kukabidhi Yesu, heshima yangu na kukabidhi Yesu, kibali changu na kukabidhi Yesu, kibali na kukabidhi kwa jina la Yesu Kristo. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Haraka haraka, mwambie niko mahali hapa, naita pesa zangu.
Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Wako waliopiga kazi yako, wako waliopiga kazi ya watoto wako, wako waliopiga heshima yako, wako waliopiga kibali chako. Nasema ita kazi yako, ita pesa zako, ita heshima yako walioificha. Wengine wamechinja damu, wengine wamechinja mbuzi, ng'ombe au kondoo ili kukuzika wewe, kuzika kibali chako, kuzika heshima yako, kuzika watoto wako. Ita fahamu za watoto wako, ziite zote, ita, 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 ita heshima ya watoto wako, ita kibali chako, ita jina lako, ita heshima yako kwa jina la Yesu Kristo. Ita, hawatakuona tena, hawataona mume wako tena. Natamka hawatamuona mume wako tena. Heshima inaenda kurudi, pesa zinaenda kurudi. Maana yake hakuna atakayegusa watoto wake tena, hakuna atakayegusa kazi yako tena, hakuna atakayegusa heshima yako tena, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, asante, asante, asante. Wapige wale wote wanaosimama kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako. Wamebadilisha mume wako awe mlevi. Piga hao watesi, piga hao watesi wanaosema mume wako awe mlevi. Nasema piga, piga kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokalia mizigo yako haitembei mara kwa mara, nasema piga kwa jina la Yesu Kristo. Piga. Biblia inasema tutafanikiwa mjini na mashambani. Haraka, piga, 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 piga. Piga haraka, piga na kusaidia, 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 piga haraka, piga, piga watesi wote haraka haraka, waliokalia pesa zako, waliokalia heshima yako, wapige wote, piga wote waliokalia biashara yako, heshima yako, wanaosema wewe ni wakuteseka tu, magonjwa ni haki yako, watandike wote kwa jina la Yesu Kristo. Piga anayesimama kwenye biashara yako, anayesimama kwenye muujiza wako, aliyekufunga kamba, wewe piga kwa jina la Yesu Kristo. Nasema piga aliyesimama kila mahali kwenye biashara yako, kwa watoto wako, shambani kwako, kwa mifugo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hawatainuka tena. Watoto wako wanaenda kupona, wanaenda kupona. Amen.